E bana, mambo yashakuwa mambo. Uncle Shamte huko amefunguka jamani, amefunguka tena yale ambayo ni ya sirini ambayo hatujawahi hata kuyajua, na nahisi tungemwachia uwanja wa kuendelea kidogo, basi angeongea mengi ambayo kweli kabisa hatuyajui, kwa sababu kuna kitu amekiposti na hajamalizia, amesema kitaendelea, lakini mpaka sasa hivi hakijaendelea. Mimi nimesubiri nikataka kuangalia kwamba je, ni kitu gani ambacho anahitaji kumaliza nacho. Sema nimeona ni vema nikusogezee hili jambo la kwanza ambalo amelizungumza, na anazidi kusisitiza kwamba jamani, ukoo haulazimishwi. Nikaona labda ngoja nianze kwanza kukujuza hiki ambacho kimetokea, huku tukisubiri mwendelezo wa hii issue. Huenda kuna kitu cha muhimu ama huenda kuna mambo mazito yanayoendelea mjengoni kuhusiana na familia hiyo ambayo hatuyafahamu na Uncle Shamte anataka kutueleza. Anyway, ngoja tuone mwisho wa siku itakuwaje, lakini mimi ngoja nikujuze mawili matatu kutoka kwenye akaunti ya Uncle Shamte, baba mwenye nyumba, baba mwenye familia, I can say that kwa sababu yeye ndio kichwa cha familia pale, ni mume wa mama yake na mama yake na Diamond ama Bi Sandra. Hivyo kwa asilimia kubwa kila kitu ameshikilia yeye kama baba wa ile familia. Na hata mwenyewe Mama Dangote alishawahi kusema kwamba mume wake ana watoto watatu tu ambao ni Romy Johnson, Diamond pamoja na Esma. Sasa hao wengine ambao watazushwa kwa yeye hajui. Kwa hiyo asilimia kubwa ya vitu vingi amekabidhiwa yeye kama baba, nothing else. Sasa iko hivyo bana, Uncle Shamte amepata kuzungumza na amesisitiza yeye kama mwanafamilia na mkubwa wa familia, anazidi kusisitiza kwamba ukoo haulazimishwi bana, na uhakikisha hauvunji mila na desturi katika ukoo. Yani ukoo utabaki kuwa ukoo na una wenyewe na una desturi zake. Sasa wewe hangaika tu kuingilia mambo ukadhani kwamba yani vile unafanya kwa makusudi ukiamini kwamba kuna mtu ataumia, yeye ataumia, kuna mtu ataumia, ni kwamba au utamuumiza mke wake. Hapana, hakuna mtu anayeumia zaidi, mnazidi kufeli nyie kwa kujimalizia mabando yenu, kwa kujimalizia maneno yenu mdomoni kuyatamka ambayo hayana kichwa wala mguu. Mimi sijaongea haya, yeye mwenyewe ndo amepata kuyazungumza kupitia Instagram yake. Ameposti picha akiwa yeye pamoja na Mama Dangote pamoja na Diamond, akiwa yeye na mke wake pamoja na mtoto wao kipenzi ambaye ni Diamond, na kuandika waraka mfupi akizungumzia kwa habari ya ukoo na desturi, lakini zaidi amegusia kwa wale ambao wanamtusi, kumdharau na kumkejeli kipenzi mke wake Bi Sandra. Anyway, ukitaka kugundua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza, basi kaa na mimi mwanzo mwisho, kwa sababu uhondo mzima na full story utaipata hapa hapa. Right now nikukumbushe tu kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, then utaibofya. Sasa hivi neno la ukoo haulazimishwi ndio imekuwa kama slogan kwenye Instagram, kwa sababu kila sehemu watu ukoo ukoo, na hata Uncle Shamte nalo limezidi kuwa kwake, ni kwamba anazidi kuligongelea misumari kwamba ukoo haulazimishwi, kila ukoo utabaki kuwa na sheria zake. Na ni kweli kabisa, unajua kila familia huwa na principles zake ambazo ni lazima wazifuate, na asiwe hata mmoja ambaye atakuwa against, kwa sababu atakuwa kinyume na matakwa ya familia. Sasa kupitia Instagram Uncle Shamte ameposti hiyo picha wakiwa watatu, yeye mke wake pamoja na Diamond, then akaandika kuwa na roho nzuri, kuwa na roho nzuri au tabia nzuri ama kuishi kwa kujali utu hakulazimishwi na comment za matusi, kejeli, kashfa wala lingine lolote linalofanana na hayo, bali ni utashi wa mtu ama tabia yake au maamuzi ya mtu husika. Kwangu mimi naamini watu wengi wenu bila kujua mtendalo, au mnajua ila mnafanya kusudi, mkiamini nitaumia au wataumia my wife, mjue mmefail big time. Akaeka kimoji cha kushukuru. Akaendelea kwa kusema tena, mtu kama mimi ambaye nimeshika switch off on napaswa kuangaliwa kwa jicho lingine kabisa kwa mujibu wa cheo changu, nina stashahada ya ubaya na uzuri. Akasema kwamba ninachokiona mimi kwa jicho langu ni kuzidi kujenga chuki baina ya fulani na fulani, ila ukweli utabaki kuwa ukoo una wenyewe na desturi zake. Mabano, hakikisha huvunji mila na desturi. Akaendelea kwa kusema kwamba laiti mngejua ukweli wa mambo, wengi wenu mtabaki midomo wazi, mtabaki midomo wazi kweli. Kujua ukweli wote ni leo saa 6 mchana kupitia Wasafi FM Madale. Akaendelea kwa kusema inaendelea next Post, akiwa anamaanisha kwamba wengi wetu hatufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, yani hatujui ule ukweli, bali tu tunazungumza kwa maana ya kwamba hatujui lile ambalo tunalitenda, aidha kwa kukusudia ama tunajua ile tunafanya kukusudia, ili mradi tu kwamba kumuumiza mtu fulani na mkajua kwamba mke wake ataumia au yeye ataumia. Hapana. Na ametuambia kwamba tena mtu kama yeye ambaye ameshika ile switch off na on anapaswa kuangalia kwa jicho lingine kwa mujibu wa cheo chake. Yani ni kwamba amemaanisha kwamba switch off or on, kama yeye baba mwenye familia, yani anapaswa kuangaliwa vizuri kwa sababu karibia vitu vyote amekabidhiwa yeye kama baba. Unajua nafasi ya baba katika nyumba, hope unafahamu vizuri nafasi ya baba katika familia. Yeye ndo kama final say, yeye ndo kama kila kitu amekishikilia yeye. Kwa hiyo sometimes vitu vingine vinavyofanyika huenda wanakaa na familia wanamwambia baba, hapa vipi, baba atakachokisema ndo hicho hicho ambacho kitaenda. Kwa hiyo yeye kwa jicho lake anavyoona ni kwamba kuna watu ambao wanazidi kujenga chuki, yani baina ya mtu fulani na mtu fulani, ila ukweli ni kwamba ukoo utabaki kuwa ukoo wenye desturi zake. Sasa hapa mimi naona kama amelenga kwa Hamisa Mobetto hivi, kwa sababu aliambia ukoo haulazimishwi, ni yeye Hamisa Mobetto. Alafu kwa namna moja ama nyingine amezungumza kwa habari ya kwamba kuwa na roho nzuri ama tabia nzuri ama kuishi kwa na mtu ama kuishi kwa kujali mtu hakulazimishwi na comment za matusi, kejeli ama kashfa au lolote linalohusiana na hilo. Unaona kwamba ni ile hali tu ya kuharibiana na vitu vingine kama hivyo, ila kama huna jambo la kuongea wewe unyamaze. Sasa ni Hamisa Mobetto ndiye alienda kule kwenye media afa akazungumza mambo mengi. Ndo hapa sasa mananilia huyu Uncle Shamte anavyojaribu kuzungumza, mimi nahisi kama kuna vitu ambavyo vina relate na Hamisa Mobetto, maneno ya Hamisa Mobetto, lakini na vichambo ambavyo anazidi kupewa na hii familia. Lakini Uncle anazidi kutuambia kwamba laiti tungejua ukweli wa mambo, watu wengi tungebaki midomo wazi. Kwa hiyo huenda kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea hatuvijui sisi, ila akasema ukweli wote ni leo kupitia Wasafi TV pale Madale. Na inafahamika kwamba leo kulikuwa na kama press hivi, Diamond alikuwa anazungumza na waandishi wa habari pale Madale nyumbani pale. Leo ilikuwa inazinduliwa kampeni kubwa ya nguvu ya rangi iliyodhaminiwa na Corobats ambayo ni ambayo balozi wake ni Diamond. Kwa hiyo amezungumza vitu vingi sana na amepata kuzungumza mengi na ametoa misaada pia kwa watu wengi, na amesema watu wa Tandale kule bado anawakumbuka, na ametoa ahadi yake kwamba anaweza kawahudumia kuzipaka rangi nyumba zao ikiwa tu ni kurudisha fadhila na kumbukumbu ya eneo ambalo aliishi yeye mpaka kuitwa Diamond, kutoka Nasibu mpaka kuwa Diamond Platnumz. Lakini nimeona pia yule mwanamama mlemavu aliyekabidhiwa zawadi ya bajaji na Diamond kwenye birthday yake mwaka 2018 alikuwepo leo eneo la tukio katika naye kumzawadia hizo rangi na kuhakikisha kwamba nyumba yake ataipaka rangi vizuri, kwa sababu nyumba hiyo huyu mwana ama inasemekana ameijenga kwa pesa ambazo zimepatikana katika hiyo bajaji ambayo alipewa kama msaada na Diamond. Kwa hiyo ndo hivyo bana, Diamond leo alikuwa Madale pale nyumbani akiwa anazindua hiyo kampeni ya nguvu ya rangi. Sasa huku tuliambiwa kwamba tukae leo ukoo, kikao cha familia ama kikao cha ukoo kitakuwa huko mjini Madale ama kitakuwa nyumbani, kitafanyika huko Madale. Sasa sijajua kikao hiko kimeendaje na kilikuwa kinazungumza nini. Mimi ninachojua ni nguvu ya rangi. Sasa haya mambo mengine ambayo Uncle Shamte hapa anayazungumza sijajua kama ni kweli ataongelewa, ameshaongelewa. Anyway, nitaendelea kufuatilia vizuri then nitakuletea kwa undani zaidi hii habari. Lakini kabla ya kuposti hayo maneno Uncle Shamte, kuna nyingine ambayo aliiposti, ni hiyo hiyo picha ya watatu akiwemo mke wake pamoja na Diamond, akaandika ukoo unakutana Madale. Hii ni posti ya jana alikuwa anazungumzia. Sasa leo ukoo unakutana Madale, kesho kutakuwa live kupitia Wasafi TV. Watu wakawa wanajiuliza, jamani, huu ni kikao gani hiki ambacho kitakalika? Na huo ukoo je, wana ukoo wote watakuwepo kasoro Dylan ama ni vipi? Kwa hiyo sijajua. Na leo tena amepata kupigia misumari pale pale kwamba yani nyinyi mnatonga maji kwenye kinu kwa hizo gubu zenu, kwa kuongea maneno ambayo hata hamuyajui, na light kama mkija kujua kweli na uwazi, hakika mtabaki midomo wazi. Wewe unahisi Uncle Shamte anamaanisha kitu gani kuhusiana na ujumbe wake? Huenda kuna mambo mazito ambayo ni mengi ambayo hatuyajui, kwa sababu ni yeye aliyekuwa kipindi kile Dylan anazungumzwa sana. Alizungumza na yeye mambo ya kwamba yani design fulani hivi kama yule mtoto hayuko kwenye familia.
Yani alizungumza vitu kama hivyo, watu wakawa wanajiuliza kwamba ina maana huyu mtoto hajulikani kwenye hiyo familia, ni mtoto ambaye kweli kabisa hajazaliwa, sio wa damu hii ama ni vipi? Kwa sababu yeye kuna neno ambalo amelisema, nimesahau kidogo, ila vitu kama hivyo aliwahi kuvizungumza. Leo hii anakuja kutuambia kwamba kuna maneno ambayo ukweli hatujui, ila siku tutakapokujua tutabaki kuwa midomo wazi. Je, ni kitu gani? Alafu yeye katika amesema kwamba yeye ndo switch off na switch on. Kwa hiyo lazima tumtazame katika jicho lingine kabla ya kuzungumza kitu, kwa sababu yeye ndo baba mwenye nyumba. I say, mimi sielewi kama huu ni ujumbe wa Hamisa pia ama na kwetu na kwa wewe ambaye mimi na wewe ambaye tunaidisi huenda familia yao akiwemo mke wake, kwa sababu hapa ni kama amemtetea mke wake hivi. Kwako mtazamo wako ni upi? Utadrop comment yako, na kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.